Hey, mambo vipi? Aisee, imekuwa poa sana kupata nafasi nyingine kukuonesha progress ambako nimefikia. Nafikiri unafahamu kwamba tayari nimekwisha kutengeneza website yangu na tayari nimekwisha kuihost na kuipost, lakini nilikuwa na mawazo zaidi ya kutengeneza a mobile version ya hii website, kwamba kila kitu ambacho nitakuwa na post kwenye website vile vile unaweza kwenda kwenye mobile application then ukaona kile kitu ambacho kipo kwenye website. Na nashukuru sana kwa wale wote ambao wamekwisha kuregister, kwa sababu baadaye kila nikiposti na mpango wa kuweka notification, so utakuwa unapata notification kwenye email au kwenye mobile application ambayo utakuwa nayo. So hakikisha na wewe umeenda pale na ukabonyeza hiyo anza sasa na ukaweza kujiregister ili kuweza kupata hizo notification hapo baadaye. That's great. Sasa baada ya kufikiria haya mawazo, na pia kwenye mwanzo kabisa kule nilikuwa nakwambia kwamba nitahitaji kuwa na kama e-commerce site ambayo baadaye nitakuwa nauza ma t-shirt au kofia ambazo nitakuwa naziuza na ambazo zitakuwa zinabeba like inspiration kwenye mambo ya programming and everything. Kwa hiyo kofia, socks, a t-shirt, wherever, vitu vyote hivyo nafikiria ni vitu ambavyo nitakuwa na viuza kupitia website. Lakini sasa hapa ndipo ambapo nimeona kuna umuhimu fulani hivi wa kuwa na mobile application, kwa sababu most of the time people wako na mobile devices, so akiwa anapata hizo vitu inakuwa iko poa sana. So nikupitishe tu kwa uchache, unaweza hapa ukaona kuna haya ndio machapisho ambayo nimekwisha kuyaweka, lakini hapa niko kwenye website ya majaribio, so nataka nione hichi ambacho nimekiweka hapa kama kinaonekana vipi kwenye mobile device. Na siku chache zilizopita nilikuwa nimeweka like a screenshot ya kile kitu ambacho nilikuwa nimefanya, lakini saizi nimefanya progress nzuri tu kwenye upande wa interface design kwenye mobile application. Ngoja nikuonyeshe. Okay, hii ndo mobile application baada ya kufanya maboresho kadhaa, na bado ninaendelea kufanya maboresho mengi tu. Kwa mfano hapo tayari nimekwisha kuformat hizo post vizuri, lakini I'm thinking kuongeza hiyo issue ya picha na vitu kama hivyo hapo. Kwa hapa utaona bado sijaweka picha, but I'm thinking kwamba changamoto nilionayo kwenye hii tunaita recycler view, niweze kuonesha kuna posti zingine nitapenda kuposti bila picha, lakini kuna nyingine nitaposti zenye picha. Kwa hiyo nataka niweze kuhandle hizo situation zote mbili na zote zionekane kwenye recycler view moja. So that's my aim. Na pia nimeweza kuboresha hapa na penyewe pamekaa fresh kabisa, na nafikiri niko kwenye position nzuri hapa nilipo. Na mimi binafsi nitakuwa na uwezo wa kuedit, kwa hiyo nitakuwa naweza kubonyeza hapa na kuweza kuedit kile kitu ambacho niko nacho. So bado sija format vizuri, I won't show you that one ya kuedit, but inafanya kazi vizuri kabisa, iko poa. Yeah, lakini ngoja nikimaliza nitakuonesha namna ambavyo imekaa. Na pia kitu kingine ambacho sijakifanya hapa ni kila posti hii hapa iko linked na comment mbalimbali, so nitaweka pia comment hapa chini so that mtu anaweza akafuatilia vizuri maoni ambayo yametolewa. Lakini mie pia nina uwezo wa kudelete, so nikibonyeza hiyo hapo post yetu itaweza kuondoka. Na pia ninatamani kuweka ile kwa zile posti ambazo zitakuwa zina picha niweze kuona picha yangu. So I'm making progress on that kuhakikisha hilo pia linakamilika. Jambo jingine ambayo niko nayo hapa ni ile dark mode. Most of us pia tunapenda kuwa na ile dark mode kwa sababu this is more brighter. Kuna sometime pia unapenda kuwa na kitu kama hicho, lakini kuna muda unapenda kuwa na dark mode. So I have implemented also that to make sure that ninaweza kuyajibu hayo mambo yote mawili kwa wakati mmoja. And I like that kuangalia ilivyokuwa inaonekana. So ni progress kubwa, lakini nilipata changamoto kidogo kwa in terms of designing ya hii hapa color ambayo inaitwa ni like ancient color, I don't know. Ya hii hapa. Kwa hiyo nimeamua kutumia yellow kwa sababu naona it's give more like a more brightness kuliko rangi yangu ya blue ambayo nimekuwa nikiitumia. So I'm still thinking about that kwamba niache hivyo hivyo au nitafute rangi nyingine, but for now I think I'm okay with that. Kwa nikiview pia ninapata Bright, and this give me like focus on the content itself kwa namna ambavyo imekaa hapo. Kwa hiyo sina issue yoyote na hiyo, so I like this one and I want to keep this way, but nitahakikisha ninaongeza hiyo part ya image pamoja na kuweka comment hapo chini. But so far so good. I'm making a huge progress on this one. So na kama kuna maoni yako ambayo unaweza ukanipatia, please share with me na nitahakikisha kwamba ninaweza kuya accommodate this early stages za development. So asante sana, please hakikisha umecomment hapo chini, umenitumia maoni yako na mimi nitayafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba product inavyotoka inakuwa iko kwenye matarajio ambayo uko nayo. Kwa hiyo nitajitahidi as much as I can kuhakikisha kwamba ninayafanyia kazi. Lakini pia hakikisha umesubscribe, umewa invite developers wengine, na kwa sababu nikimaliza hiki I'll share this on GitHub so everyone can take advantage of this one and build the next idea ambayo wako nayo. Na concept ambazo nimetumia kila siku nimekuwa nikisisitiza natumia MVVM, ndio kitu ambacho nakipenda zaidi kukifanya. So na language ambayo nimetumia kwa hii mobile app ni Kotlin, lakini backend nimetumia huku ni Laravel. So nikiupdate hapa naweza nikapata majibu, nikiupdate kwenye website napata majibu. So hizi taarifa iko synchronized as much as I can. Next time nitakuonesha an in-depth review ya mobile application nzima. Na kama huja subscribe pia kule kwenye yesayasoftware.co.tz, ingia kwenye hiyo website ili uwe wa kwanza kupata hizo notification pale mitambo itavyokuwa iko tayari. Na nitahakikisha kwamba as times goes ninajaribu kuelezea baadhi ya concept ambazo nimezifanya.